Nimesikia kwamba nimevuliwa uwakili na Feleshi, yeye ni jaji kiongozi, na nilivyosikia ni kwamba nimevuliwa uwakili, Ado wewe ndio uliokuwepo mahakamani, si ndio?
Ndo mteja wako.
Ado mteja wangu, kwa sababu hii kesi tuliyopeleka ni dhidi ya John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, kumuweka Attorney General alokuwa hana sifa ya kuwa mwanasheria mkuu.
Mm. Mm.
Well, of course, ukianza mambo, ukipeleka kesi kama hizo unachezea mlo wa watu and so, lakini katiba imeweka wazi ni nini mtu anatakiwa kuwa nacho ili awe mwanasheria mkuu. Sasa nasikia leo nimevuliwa wakili mpaka pale anavyosema yeye Jaji Feleshi kwamba ni temporary order, si ndio? Nimesitishwa kwa muda mpaka pale kesi yangu isikilizwe na Advocates Committee. Of course kuna tatizo kubwa hata na maneno na hiyo oda yake, kwa sababu kwanza huwezi ukatoa temporary injunction wakati au msitisho wa muda, injunction ya muda wakati kesi main case haijapelekwa mahakamani, na hakuna mtu mpaka sasa hivi alionipeleka mimi Advocates Committee kusema kwamba sijafata utaratibu wa kuwa advocate. So of course Feleshi kafanya anavyotaka yeye, lakini we all know kwamba kuna majaji fulani wanafanya wanavyotaka wao, hajafata taratibu za kisheria. Pili, kwa nini nafikiri Ado aliposema Ado wewe ndio uliokuwepo.
Naam. Mm.
Kabla sijaendelea kuhusu hiyo, pia kuna also utaratibu mwingine lazima unatakiwa ufuatwe, kwamba huwezi ukatoa oda ya kumsitisha mtu bila ya kusikiliza upande wake. Angeweza kunita akasikiliza kwa nini aseme, aniulize kwa nini nisitoe oda hii, lakini obviously alikuwa hana interest na akafanya anavyotaka. But sasa naichukua vipi? Ai, sikilizeni. Nchi hii tumeona mambo mengi ya ajabu kwenye hii miaka minne. Mwaka 2017 mimi nimepigwa bomu ofisi yangu, bado nipo. Kwa hivyo kuvuliwa uwakili sio kitu cha ajabu. Mwaka 2017 tarehe 7 Septemba, rafiki yangu Tundu Lissu kapigwa risasi mara 17. Risasi 37 zikarushiwa kwenye gari yake, 17 zimeingia kwenye mwili wake. Serikali imekataa kumpa haki yake ya kulipiwa matibabu kama mbunge yote anastahili. Baada ya hapo yuko Ulaya, anajaribu anakwenda nini, kavuliwa ubunge, mahakama, akaenda mahakamani, mahakama ikakataa, ikatupa kesi yake nje. Wanasema hawataki kuingilia mhimili mwingine. Well, so na kama unaniambia kama na staajabu, si staajabu hata kidogo. Naichukulia kwamba ndo Tanzania tangu 2000 na ngapi hivi?
15.
15. That is the Tanzania we're living in. Tanzania ilikuwa haina haki, haina procedure, haina, it's terrible. Unajua nimekaa nafikiria sana. I don't know kama nataka nipinge, sababu does it really matter? Aya, Feleshi kishanifukuza. So what? Inabadilisha who I am. Mimi bado ni advocate. Na ni advocate wa High Court of Zanzibar. Mimi barrister of the Middle Temple.
So I don't know, nimekaa nafikiria, naona in actual fact nimekaa nikaona pesa nyingine, naamini kwamba the universe conspires to take you to where you should be. Pengine wakili ulikuwa sio mahali, umeelewa Ado? Maybe it's the end of that road. Maybe kuwa wakili bara sio lazima anymore. Maybe Mungu anataka niingie kwenye kitu chingine. Umeelewa Ado?
Nakufahamu.
Eh? Kwamba maybe kuwa wakili sio mahali I'm supposed to be anymore. Maybe I should be in politics.
Karibu.
So umeelewa?
Karibu.
So nimekaa nafikiria, nikaona Waswahili una msemo, ukimpiga chura teke umemwongezea mwendo.
Ongezea mwendo.
So I'm very relaxed because it's time kutafakari, kuona, kwa sababu a lot of people wameniuliza, Fatma, pengine ingia kwenye politics. And I never, nilikuwa sitaki kwa sababu nilikuwa naamini kwamba naweza kuleta mabadiliko Tanzania kwa kutumia sheria. Sasa mahakama inaniambia usijaribu, na ukijaribu, na kwa sababu umejaribu kuleta mabadiliko kwa kutumia njia ya sheria na ya mahakama, tutakuondoa. Hiyo ndio message imetumiwa. So I'm thinking to myself, kwani Afrika tangu lini mahakama imeleta mabadiliko? Iliyoleta mabadiliko ni siasa. Ukitazama Kenya, siasa ndiyo imeleta mabadiliko mpaka kwenye mahakama. Mungu ado.
Na unasema kweli?
Siasa na historia.
Kwa hiyo sasa nakwambia unaingia kwenye siasa yenyewe.
Sijui, sija make up my mind. Nataka nikae nitafakari kidogo. It's time to think. Umeelewa?
Na labda pengine vipi kuhusu upande wa mashauri ambao umekuwa ukiendesha sasa katika mahakama za Tanzania, una wateja mbalimbali?
Si ndio wameniambia, si ndio wameniambia kwamba usijaribu kutafuta mabadiliko kwa kutumia mahakama kwa sababu tutahakikisha huingii humu ndani.
Pengine sasa teke uliopigwa ni kwamba ukirudi Zanzibar tarajie tukakuona kwenye majukwaa ya kisiasa siku moja.
I don't know. It's time to think. Binadamu lazima, hakuna kitu muhimu. Let me tell you something. Kuna watu wengi wanaogopa vitu kama hivi kutokea. Wanaona mimi nitakula wapi? Kula is not a problem. Kula is not a problem. Bado wewe una shida ya kula.
Hapana.
Wewe juzi si ulitoa ndani wewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini? Kwa sababu umekwenda kufungua.
Matawi ya chama.
I'll think it through. Nitaona nitafanya nini. Nataka kusema hivi. Kitu muhimu ni kwamba wananchi wachukue hii kama ni fundisho na kuona kwamba hii system ni system iliyokuwa unfair. Unfair. Na hata kama mimi nikikaa nikijaribu kupigania haki za wananchi, kupigania ukatiba, kupigania rule of law, kwa sababu nimedare kumchukua rais mahakamani, nimedare kuchukua kesi ya Ado kumpeleka rais mahakamani, ili nihakikishe anafata katiba yetu. Feleshi ananishughulikia.
Ili kesi zote nyingine nilizosimamia ziwe hazina mtu za kusimamia. Kesi zote za kikatiba nyingine. So it's time for wananchi kujiuliza tuna system ya aina gani na kutafakari. Lakini panic haisaidii kitu, ni kutafakari. Maana wao kunifukuza mimi ni kupanic. Unaelewa? Yeah.